Mtu akisimama hapa aseme ti Uhuru ako na haja na mafuta ya wengine, ashindwe na sheitani mshenzi. Mimi watu wasiwe watu ambao watakuja kudanganya Wakenya.
Pingamizi yetu ni upunguzaji ya rasilimali ya percentage. Imetoka kule juu pesa mingi matrilioni ikakuja bilioni 22. Ya jamii community kutoka asilimia 10 tu 5 ikawekwa tena capping ikakuwa bilioni 3. Hiyo ndio shida yangu,
Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya hiyo siwezi. Na msiwe watu ambao mtasikia porojo. Mkisikia mambo ya porojo, sio Uhuru atapotea, ni nyinyi mtapotea. Ni nyinyi mtapotea. Tunaelewana wenzangu? Pahali kuna haki sema haki. Pahali ambapo ni uongo, tafadhali.
sababu katiba inasema gawa mzuri. Sisi hapa tuna uwezo, unaweza tusaidia hiyo uwezo tuweze kusimamia pesa hii na tuweke hazina ambayo ni ya kesho na kesho kutwa. Mheshimiwa Rais, ukikamilisha hiyo utasikika hapa zaidi.
Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine. Mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Dunia itaendelea. Au ni namna gani? Si ni hivyo? Na ndipo tuwasema kwa viongozi tuheshimiane jameni.
Tumeweza kupokea kwa miaka 4 bilioni 33, sio 50. Na hizo pesa tuliweka mpango wa maendeleo, tukapanga pamoja na bunge la kaunti na tukaweka miradi ambayo ilitambaa wadi zote 30 za Turkana.
Safari hii hatuwaachi. Mkipiga kona tunapiga na nyinyi, mkipiga kom tunapiga na nyinyi. Serikali ya 2017 tunaunda pamoja na nyinyi. Munisikize vizuri. Ala, kwani ni aje?